Hii ni Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika magazeti asubuhi hii ya leo ya Oktoba 1 mwaka 2024, na nikianza na gazeti la Jamhuri lenye limeandika Tigo hawachomoi, Rais Samia simu waje isaidie jamii ipate ripoti, CAF yaitenga Simba Yanga, mgogoro mpaka wa Tanzania Malawi, ACT Wazalendo tutashinda hata kwa mtutu, asanteni Ruvuma. Moja kati ya picha nzuri kabisa ambayo imewekwa katika gazeti hii ni Rais Samia akiwaaga wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Lakini gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tumieni bandari ya mkoani kuifungua Pemba, ashuhudia meli ya kwanza ya makontena ikifunga gati, uboreshaji daftari la wapiga kura kuanza wiki ijayo. Dr. Samia, kuna mengi ya kujifunza maisha ya Sokoine, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, waliombaka kumlawiti binti wa Yombo da jela maisha ni baada ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwatia hatiani ni wale waliodai kutumwa na afande, watakiwa kumlipa binti huyo fidia, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Viongozi wa umma kasomeni kitabu cha hayati Sokoine. Madaktari bingwa wa Samia kutua Rukwa. Samia, tujifunze uadilifu na uaminifu wa Sokoine, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Nyumba 7 za teketea, watu 65 wakosa makazi ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwananchi limeandika misimamo ya viongozi, kiini wafanyabiashara kufunga maduka ya dhahabu Geita, msikiti wenye miaka 198 kuvunjwa Mbeya, waliotumwa na afande wapewa kifungo cha maisha jela, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki limeandika viongozi bebeni alama za Sokoine Samia, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Aonya kukimbilia vyeo, aimiza uadilifu, nidhamu, chapakazi. Jaji Warioba Profesa Kabudi wafichua hulka yake utawa. SMZ yawekeza mabilioni kuboresha bandari, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. Biteko azindua mtoto wa leo Samia wa kesho, aimiza malezi bora. Waliombaka binti wa Yombo wafungwa maisha. Serikali yajenga makumbusho historia za viongozi. Amua mwenzake ugomvi wa shilingi 200 za kamari, ukurasa wa 20. Bashe aonya walanguzi wa korosho, ukurasa wa 7. Magari 50 yatumia mfumo wa umeme utalii Serengeti, ukurasa wa 20, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia ataja sifa za Sokoine, Majaliwa bosi Amref wajadili kuhusu afya, afande feki atupwa jela miezi 8, Nyundo wenzake wafungwa maisha, maagizo ya Masauni jeshi la magereza, ukurasa gazeti hili la Uhuru ukweli daima limeandika hivi. Na kamata gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye limeandika Jaji Warioba aeleza alivyotofautiana na Sokoine. Rais Samia waambia vijana wajitume kwani uongozi humfuata mtu haufuatwi, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Bilioni 14.5 za peleka umeme kaya 4455 Ruvuma. Hatimaye binti wa Yombo apata haki. Uboreshaji daftari la wapiga kura Zanzibar kufanyika Oktoba. Karia afunga mjadala wa VAR msimu 2024-2025. Na achana na gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na kamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Samia wataka viongozi vijana kuiga kwa Sokoine. Dr. Biteko ataka misingi bora ya malezi kwa watoto. Sababu ya waliotumwa na afande kwenda jela maisha, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Waziri Mkuu mkurugenzi Amref wateta, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Kamati ya bajeti ya BLY yaipongeza ZRA, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi.
Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora lenye limeandika Samia, ukiwa mchapakazi vyeo vitakufuata. Dr. Biteko ataka wazazi walimu kufanikisha ndoto za watoto, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. RC Chalamila akabidhi magari mawili Temeke Kinondoni, ukurasa wa tatu. Habari kwa undani zaidi. Majaliwa azidi kupaisha mahusiano kimataifa, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Waliotumwa na afande wahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanahabari ukurasa wa 3. Gazeti hili la Mwanahabari ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo.